Akauliza watoto wanarudi shuleni, Eh, mumewaongelesha?
Naam.
Eh. Kuna wazazi wakasema mimi wangu nimemwongelesha, anasema hata ana habari aliyechoma shule nani, kilichojiri nani, mtoto wangu ako form 1.
Mhm. Mhm.
Anasema walikuwa tu wamelala, wakaanza kusikia moto moto moto, ati hivyo ndio alikuwa anahadithia. Tukasema wameenda pengine ni kupumzika tu, walikuwa wanataka kupumzika. Si tulisema tuwapatie half term because wako stressed, ati wamekaa sana shule, wametoka half term wakaenda.
Ndio. Mm.
Kuna wale walikuwa wanaingia leo wanachoma hiyo usiku, wameingia leo wanachoma hiyo usiku.
Atea.
So ni nini?
I am so disappointed.
By who?
I am so so disappointed. Eh?
By
I'm so disappointed by our kids. I'm so disappointed. Yani inakwaza na inaumiza sana. Nasikia uchungu sana. Nimeona kwa WhatsApp groups watu wanaongea vitu vingi, vitu tofauti tofauti. Wazazi sana hata anavyosema, wengi walisema tumewaongelesha. Mimi nakumbuka niliketi na watoto wawili wa Kakamega, Kakamega High School ama ndo Kakamega Boys. Niliketi na vijana wawili ambao walikuwa nyumbani, na kweli wao ni form fours Makiu. Wakasema Akimelo, it's true, sisi hata hatujui what happened, tulishangaa tu dom inachomwa. Hawa ni vijana wa form 4, manake by virtue of something ni watoto wa wazazi ambao ninawajua. Kwa hiyo nilienda nikasema hebu niende nisikie watoto wanasemaje. Nikachukua nafasi yangu, watoto wakaniambia hawajui what really happened. Watoto wamerudi shuleni tena yale yale yanaendelea. Tunakuza criminals. Okay, nimeona watu wakiongea sana kwa mitandao, mambo ni mawili, ati either times have changed, kwa hivyo tubadilishe tunavyowalea watoto wetu. Wengine wanasema turudi kwa ile mambo ya kitambo ya kuchapa watoto, kwamba tulichapwa ndo maana tuko hapa penye tuko. Wengine wanasema mtoto wa leo si wa kumchapa, mtoto wa leo si wa kumguza.
Melody?
I'm so disappointed.
I think kile kipo na hili lazima wazazi tushikane pamoja na shule na walimu wakuu na serikali, at least we come up with a resolution na ikuwe wazi, ikuwe wazi, watu wajue kwamba ukifanya hili this is the punishment, ukifanya hili this is the punishment. Inakuwa tu sisi, kuna baadhi ya sheria zilikuwa zinatungwa, okay, zilikuwa zinakaa ukoloni, unaambiwa watu wanakula saa 1, ukikuja upate watu wamekula, we lala tu. Huambiwi utanyimwa chakula, lakini unaambiwa kukula ni saa 1. Ukija saa 1 upate chakula kimeisha, we enda ulale. Ama kwa boma la fulani unajua kuingia ni saa fulani, ukija umechelewa, lala tu kule ulikuwa.
Mm, mm, mm.
Yes, kesho pia ukija uta explain. So I think the Ministry of Education, CS Magoha, hivi vyama vya wazazi tukae chini na tubuni, kama ni sheria itasema mkichoma shule this is the punishment, ama haya ndio matokeo. Kwengine wanasema ni kwa sababu ni sasa sisi watu wa media, shule ikichomwa tunasema, ndio wanafuata wakisikia jirani amechoma. Kama kuna mtoto mmoja alisema kuna shule ambazo huwa zina compete. Let's say for example Kakamega High na Mukumu Boys. So Mukumu Boys wakisikia Kakamega wamechoma hata wanachoma, ama Vihiga na Mbale Boys. Mbale wakisikia Vihiga wamechoma nao pia wanachoma. Ati kuna kuanga pia na hiyo competition. Hawa wakisikia wamegoma pia nao wanagoma. So I think hatutawakashifu watoto wetu, hatutakashifu wa serikali, hatutakashifu walimu, but we need to put our heads together.
It is very disappointing. Yaani hapa nilipo mtoto wa kike mimi nimechoka.
Ai, mami.
Inaumiza sana na inakwaza sana.
So ulipe, uambiwe leta ngiri 3, akienda tena anachoma tena, ulipe tena ngiri 3 ingine.
It is so wrong.
Mtu akauliza library hawachomi, hawachomi classroom, saizi wanachoma tu dom.
Na walivyokuja nyumbani pia mbona hawakuchoma nyumba zao? So walikuja nyumbani, walivyokuja nyumbani mbona hawakuchoma nyumba zao pia?
Tupeni maoni.
Because